Tena mkuja kwenye show yangu mimi sijamlipa chochote. Unajua usipomlipa mtu chochote kuna hela ya mafuta yani. Ambayo hela ya mafuta inaweza kuwa 100,000, 200,000, hapo ndio hujamlipa. Lakini mimi Chino sikumpa hela ya mafuta. Kwa ile kitu kikanijengea kwamba jamaa amejitoa sana kwa ajili yangu. Kwa hata alivyoniambia kuhusu issue yake, anataka kunilipa nimfanyie promotion. Nikamwambia Chino, mimi naweza nikafanya free ndugu yangu. Akaambia mimi nataka hiyo biashara, nikamwambia mimi naweza kufanya biashara, sisi ni ndugu, sisi ni marafiki. Mimi kuna siku nitakuhitaji, nitakuwa sina chochote. Hautanisaidia. Basi nimefanya promotion nilipoweza na leo nimefika hapa.
Kuna mikakati yote ambayo labda mnaizungumzia kuhusiana na kazi zenu, comedian, mwanamuziki, kuna issue yote ambayo katikati mnaweza mkaifanya?
Tutafanya kwa sababu mimi unajua ninaelekea ukubwa au naweza nikawa watu wengine wanaona ni mkubwa. Kwa sababu kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo siwezi kuishia pia kufanya tu challenge na watu wa mtaani, sijui wanafunzi na nini. Kuna hizo mikakati za kufanya challenge na watu au wasanii unaowaona wewe, kama ni wakina Diamond, kama ni wakina Harmonize. Yaani unaona kabisa anamfanyia challenge mtu fulani, kama ni Harmonize anampigia Posh Queen. Hizo ndo tunataka hizo tufike huko. Na ndio ukubwa huo. Kwanza ukikaa na Chino hivi kuna vitu unaongea kwamba sasa inabidi uanze, unajua ni process. Utaanza na msanii huyu, msanii huyu, msanii huyu. Mwisho wa siku tunasogea.
Okay, toka mwaka jana na mwaka huu umekuwa ukitrend sana mitandaoni. Though ukiangalia kuna press ambayo ifanyaga haikuendaga sana ile press baada ya Diamondplatnumz kupola ile nani kofia yake, ukasema kwamba imesababishwa nini na Diamond, like press yako haikuenda. Though mwaka huu pia mambo yamekuwa mazuri, umekutana na Diamondplatnumz, kwamba ni ndoto ya kila celebrity hapa Tanzania kukutana na Diamondplatnumz, na though leo umekutana naye, na kikubwa ambacho umeenda kukizungumzia ni issue gani ambayo mlikaa mkaizungumza pamoja na Diamondplatnumz?
Kila mpambanaji ya. Cha kwanza nimefika pale kumsalimia Diamond. Hii niseme kabisa wazi.
Yes.
Yaani nimefika pale Diamond kwanza alikuwa amekaa. Unajua nilikuwa nimempima muda mrefu amekaa sehemu. Unajua uende kizembe zembe.
Ndio.
Kwa kama amekaa yuko na kina Mbosso pembeni, kina Ommy Dimpoz. Wako wamekaa kwenye coach pale kwa Jux. Nikaona watu wakienda kumsalimia Diamond alikuwa amekaa, yani anawapa hai pale pale akiwa amekaa. Mimi niwaambie tu ukweli, mimi nimefika pale Diamond kaniona akasimama. Yaani akasimama kwanza angalia kwanza akashtuka akasema, "Ih!" Akanikumbatia, akaniambia, "Ah, ase nimefurahi sana kukuona hapa, ndo mara yangu ya kwanza nakuona live leo. Sijawahi kuona sehemu nyingine yoyote. Unafanya vizuri sana." Nikamwambia shukrani. Kwa hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza. Sasa alivyokuwa na wenzake pale, huwezi sasa kuanza kuleta story. Kwanza unaongea naye nini? Ni kwamba tumeenda kumsalimia akuone basi. Kwa hiyo nikaondoka. Nakumbuka mara ya pili sasa ambayo ile video ambayo ndo kama ameniweka bega hivi.
Yes, yeah.
Yeye mwenyewe pale sasa ndo aliniita. Alikuwa anaongea ongea afu mimi nilikuwa nimekaa nyuma. Kwa alikuwa anawaambia pale vijana, pambaneni pambaneni. Kwa mfano mwanamke MK Radio njoo bwana, mimi nakukubali sana. Ndo nikaja akaniweka hapa, kaniwekea bega. Na niseme kwa dhati kabisa. Na hii nawaambia kabisa watu, waandishi wa habari, mashabiki zangu, familia yangu, hadi mpenzi wangu shamwambia nyumbani. Kwanza leo sitaki mtu yoyote akiniona aniwekee mkono wake kwenye ile bega.
Atachafua hapa.
Yaani sitaki, kama mazoea hayo sitaki. Yaani tuzoeane kila kitu. Lakini sitaki uniwekee mkono kwenye, yaani sijui unakuja unaniwekea bega la kulia. Wa mwisho amekuwa ni Diamondplatnumz. Yaani mimi mtu akiniwekea mkono bega la kulia na kasi, yaani tunagombana wallahi nakuapia.
Imefika.
Yaani mimi nimewaambia Watanzania kabisa. Wewe muone kiredio bega lake la kulia achana nalo. Mtu mwisho kwa mkono hapa ni Diamond, nimemaliza.
Kiredio unaonekana una
Ni plan gani?
Wewe.
Bado moja. Okay.
Kiredio, time ambayo ulikuwa umewekewa mkono na Diamondplatnumz, kwa mujibu wa comment ambazo nimeona kwenye Instagram, walio wengi wanadai kidesign kama ulikuwa, yani kama ulizuba fulani hivi, kama ulikuwa umepigwa na shot. Hebu jaribu kutuambia moment zilikuwaje baada ya Diamond kukuwekea vile begani.
Unajua pale nilikuwa nimepoa kwa sababu tulikuwa mimi na Diamond tulikuwa tuongee. Mimi na Diamond pale tulikuwa wasikilizaji. Tulikuwa tunamsikiliza Ommy Dimpoz. Unajua Ommy Dimpoz ni mtu wa kuongea sana. Utafikiri niko naye muda mrefu. Unaona nilivyojielezea vizuri. Ommy Dimpoz alikuwa anaongea pale. Kwa hiyo wote tulikuwa tumetulia, tulikuwa tunamsikiliza. Kwa hiyo nimefika pale imebidi tu nitulie, nimsikilize Ommy Dimpoz. Kwa hiyo pale nilikuwa siwezi kuongea chochote, nilikuwa siwezi kucheka. Sababu ningekuwa nasumbua tena pale. Kwa hiyo nimepoa kama unavyoniona ndugu yangu, watu wameniambia nimepakatwa, watu wameniambia nimelegea. Ni sawa, lakini nimekutana na Diamond.
Okay, katika kile ambacho Diamond alikuwa anazungumza, kidesign kama alisikika akiwa, yani kama mahubiri fulani hivi, anawaasa sana watu kumuomba Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Issue ilikuwa nini haswa hadi mkafika kule kwenye ile point?
Aha, sasa Diamond pale imefanya tumeongea vile kwa sababu Diamond alikutana na mtu ambaye yani alimsaidia miaka 14 iliyopita. Story ambayo imepiga pale.
Yeah.
Na kitu ambacho nimemkubali jamani kwamba alikuwa anaongelea kwamba mtu amemsaidia miaka 14 iliyopita, afu hawakuwahi kuonana tena mpaka anakuja kukutana pale kwa Jux ile ya ile jana ile. Kwa akasema da, huyu jamaa alinisaidia sana huyu, na jamaa alimsaidia Diamond sio kwamba kwenye hela wala kwenye nini. Yaani jamaa alikuwa anamshauri tu Diamond, wewe muombe Mwenyezi Mungu. Kwa Diamond akasema jamaa mimi ndo aliniweka kwenye njia hii ya kuomba na leo nimemkuta hapa, nimefurahi kuona nyinyi na washauri muombe sana Mwenyezi Mungu. Ndio maana hiyo story ilikuwa hivyo.
Okay. Baada ya Diamond kukutana na wewe, Akiwa na mavazi yale yale, tuliona tena amekutana na Chino Wanaman. Hatujui walikuwa wapi, lakini walionekana kuwa fani kama mlivyokuwa naye na walikuwa wanazungumza mambo mengi. Lakini Chino alimshukuru Diamond kupitia Instagram na aliwashukuru watu mbalimbali waliokuwepo pale kama Jux pamoja na Zombie. Ila cha ajabu hakumtagi Marioo na Marioo alikuwepo naye pale. Lakini jambo ambalo limewashtua wengi zaidi ni kwamba amemunfollow Marioo kwenye Instagram. Wewe Chino ni mwanao, kuna nini kinaendelea nyuma ya pazia kati ya Marioo na Chino?
Okay, Chino akiwa mwanangu haimaanishi kwamba kila kitu chake mimi nitakijua. Kwa mfano labda issue za mahusiano au issue za familia yake. Kwa mfano swali leo niuliza kwamba yeye Chino na Marioo, mimi kwangu naweza nikawa ni kubwa sana yani. Yaani nikianza kuongelea kwamba nafahamu kila kitu nitakuwa navuka mipaka. Yaani mimi Chino naweza nikamwongelea kwa upande wangu, vitu ambavyo naona kabisa mimi siwezi kuviingilia. Inakuwa ni ngumu sana kuviongelea. Kwa hiyo vitu ambavyo unaviona wewe na mimi naviona hivyo hivyo kwamba hii kama ni follow kweli. Naingia kama ni follow bwana. Kwa sababu naogopa kumpigia kwamba Chino sijui imekuwaje na nini. Kwa hiyo swali lako kidogo itakuwa ni ngumu sana mimi kuelezea ndugu yangu.
Diamond ni mtu gani kwako?
Diamond ni star mkubwa sana. Na ni mtu ambaye kiukweli niongee tu ukweli, yaani mimi ni mtu ambaye ndo nimejua kucheza na Diamond vizuri. Yaani Diamond akicomment mimi sichukui kwa udogo. Naifanya kwa ukubwa na Watanzania lazima wajue kwamba Diamond ka comment. Nimekutana na Diamond, sijui niwaambieje, lakini kuanzia kesho naanza vurugu. Kwamba hii hivi kumbe nakutana na Diamond, yani kelele, yani lazima kuwa na kelele za kama siku 3 siku 4. Kwa hiyo Diamond ni mtu mkubwa sana na sio kwenye maisha yangu tu, kwa watu wengi na watu wengi wanatamani kuonana naye. Sasa mimi sasa hivi nimechukua namba yake. Mimi na Diamond sasa hivi na namba yake, nimeona status yake, kwa hiyo maana kwamba amesave namba yangu. Na mimi nimepost status yangu akajibu kwa emoji. Kwa hiyo mimi na Diamond sasa hivi tunawasiliana, yani ma superstar tunawasiliana.
Pengine ni kitu gani ambacho labda umekiplan kwa kweli cha kufanya kazi na Diamond Platnumz?
Inaweza ikawa ni siri kidogo kwa sababu ni plans na nini, lakini unajua mimi pia naweza mimi nafanya events.
Yes.
Kwa hiyo pia naweza nikawa na proposal yangu nikawapelekea bana, kuna hii proposal hapa najua nikifanya na dvoice chuoni tunatoboa. Si biashara. Mtu si anaangalia tu makaratasi hivi anaona okay, nikiweka hapa tunapata wapi? Wewe unapata hapa na mimi napata. Kazi inafanyika. Kwa hiyo kuna vitu vikubwa sana vinakuja, na sasa hivi nikimpelekea proposal Diamond ni tofauti na mtu ambaye alikuwa yani tofauti labda na wewe. Kwamba proposal ameleta na lakini proposal ameleta KDM tu iangalie. Unajua kwamba hebu yani kama sina kwa sijaandika kitu cha maana hata iangalia tu. Kwa hiyo kama nikiona vitu vya maana content kali basi tutaenda mjini.
Kuna baadhi ya comedian wenzio waisha kuuliza Kiredio, kuna njia gani unatumia hadi Diamond Platnumz kuwa kusupport namna hii?
Njia ambayo naitumia bana sijui nisemeje, lakini mimi ni mshabiki wa Diamond Platnumz. Kwa mimi ukiangalia pia kabla Diamond hajanisupport mimi nimemsupport yeye sana. Yaani mimi hakuna nyimbo za Diamond ambazo sizitumii. Yaani challenge sijui unakuta tu nimeenda mahali nimeweka background ya nyimbo ya Diamond. Na Diamond ndio vitu ambavyo napenda kwa sababu ni biashara mwisho wa siku. Mimi ukiangalia clip yangu labda ina kwa mfano kuna clip yangu ile nimetembea niko na suti na mabounce. Sasa hivi ina viewers 800,000 ina nyimbo ya Diamond. Sasa hiyo ni promotion kubwa. Kwa hiyo kama anaona kwamba oh, mbona huyu anafanya kitu kama kimeenda na mimi naweza nikamsogeza. Kwa hiyo hawa wachekeshaji wengine wanafanya nini? Yaani wanafanya nini ambacho Diamond ataona kwamba huyu kidogo hata yuko upande wangu. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi ukiachana na vitu vyote, mimi ni mshabiki wa Diamond mkubwa sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu tumefikia hapo.
Umejifunza nini kwa ukaribu wako na Diamond, lakini pia kwa watu wa familia ya Diamond?
Nimejifunza kwamba tu ukifanya kazi kwa bidii bana, mafanikio lazima yapo. Yaani hard work pays. Unajua mimi nimepambana sana. Interview imeanza bali nimempa mwanangu chochote anajua. Kwa kipindi kwa tunakaa ghetto, nilikuwa nakosa chakula. Unampigia wewe Kevi, tunafanyaje? Akaambia njoo mwanangu nimepika, unaenda unakula kwake.
Na pia ukiangalia mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, tumeona pia Zuchu anapitia kwenye mtandao kwa kijamii, ana comment, Diamond pia ana comment before hata kukutana na Diamond. Mahusiano yao ya kimapenzi kwako wewe uga unayapa asilimia ngapi?
Niki?
Anapopenda Diamond mimi napapa 100%. Mimi nimekuwa sub babalevo. Diamond akisema Zuchu niko na Zuchu 100%. Kwa hiyo mahusiano yao yanapendeza sana. Hata kama hayapendezi inabidi utoe credit kwa sababu si ndo Diamond ameamua, amechagua. Kwa hiyo mahusiano yao mimi ni of course mimi ni fan of them. Na kwa mfano kama jana usiku Zuchu alikuwa anasumbua. Zuchu jana tulikuwa tuko naye. Zuchu halali Diamond akiondoka nyewe. Jana tumekaa pale hivi Zuchu anapiga simu saa 7, apiga simu saa 8, apiga simu saa 9. Ommy Dimpoz ndo anapokea. Haya bana niko naye. Unajua wewe mpenzi wako akipiga simu anategemea yani wewe usijitetee mwenyewe. Uko na nani? Haya tuangalie basi tuko na mtu fulani. Anaona basi sawa wine. Kwa hiyo mimi nimependa vitu kama vile huko nje mpenzi wako halali anakusubiri.